Wa taifa letu la Kenya, nataka nichukue fursa huu niwasalimie pahali muko, pahali popote huko. Nataka nikusalimie wewe kama dada, wewe kama mama, wewe kama baba, wewe kama ndugu yangu na watoto wadogo. Nataka nichukue fursa huu niwasalimie kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Amjambo.
Hatujambo.
Siku ya leo niko na maneno matamu ya kuwaambia na hata nyinyi ndio muangalie na muweze mkatoa kitu inaitwa conclusions. Siku ya leo nataka niongelelee mambo inaitwa mapenzi. Mapenzi, naona siku hizi mapenzi, mapenzi, mapenzi imekuwa kitu yenye imekuwa ikiumana sana, ikiuma sana. Mapenzi naona siku hizi watu wanatumia kwa njia mbaya, na mapenzi kitambo ilikuwanga kitu kizuri, hata kwa mbele ya Mwenyezi Mungu mapenzi ndio ni kitu muhimu kwa sisi wote tupendane. Lakini siku hizi unawapata mwanaume na jali wake, watu wanauana. Incidents mingi imetokea. Hata juzi niliona wengine, siwezi nikataja, wacha nisitaje. Hiyo imekuwa these things imekuwa mbaya na inaumiza roho ya majamaa wengi. Na ninataka niwaongeleshe wasichana, wasichana especially, sababu ni hao ndio nimeona wameuliwa, na ni uchungu sana kwa mzazi, ni uchungu sana kwa familia, ni uchungu sana kwa community, na ni uchungu sana kwa country mzima, mtu auliwe. Lakini nataka niwaambie, advice yangu ni hii: msichana, ukipendana na mtu, penda yeye mpaka mwisho. Usikuwe unfaithful. Hiyo ndio imekuwa kitu mbaya, na usiangalie pesa. What I want to ask you, angalia what we refer to vision of a man. Usiangalie pesa tafadhali, my friend. Hiyo ndio ni kitu ambaye imetuletea shida. Ndio unawapata majamaa wako na depression, unawapata wengine wako na stress, mpaka jamaa anaona wacha niue hii ghasia ndio nikuwe na amani. Lakini tafadhali ladies, tafadhali, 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 hii kitu imekuwa ikiniuma sana. Angalia mtu, agenda ya ama akili, visions ya man, usiangalie pesa kabisa. Na kwa wanaume, wacha niwaambie hivi, ukikoseana na bibi wako ama chali yako ama demu wako ama girlfriend yako, tafadhali peleka vitu kwa right procedures. Usijaribu kuua mwingine. Unajua hiyo ndio ni kitu mbaya. Hata kwa Biblia umebreak what we refer to don't what?
Don't kill.
Don't commit murder. Rafiki zangu na wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tuwachane na hii mambo ya kuwaua wengine na tusahau na tufanye wale ambao mmefanya hivyo, just repent. Just repent na Mungu atawasamea, na tuweze tuwe watu ambao wanapendana, ile ya dhati, ile ya Mwenyezi Mungu, si mapenzi ya pesa. Kataa mapenzi ya nini?
Pesa.
Kataa mapenzi ya nini?
Pesa.
Hiyo ndio ni mbaya kabisa. Nataka niwaambie hiyo advice itumike na itumike na ifikie watu wengi wengi kwa taifa letu la Kenya na hata outside Kenya. Mungu awabariki.
Exactly.